Nifili kitanda yako. You guy, huyu jamaa vitanda kaa hizi uweza you guy. We, vitanda kaa hizi mechi, you guy mechi. Hey. Bro, vitanda kaa hizi mechi uweza you guy. Eh? Mpaka maragwe bro. Hey, unauliza you guy.
Nieke.
Alafu na kamaziwa kamoja hapo.
Maziwa ziko, kuna yogurt, kuna juice, kuna soda.
Na leta changanya yogurt na hiyo mala.
Sawa.
Zote utest same. But aro. Hey, buda kwani uko na shop?
Mi niko sawa bro. Mi si ati nalia. Fridge hata si unaona imejaa bro.
Eh? Na inafanya you guy eh?
Si inafanya.
Mm. Hey, you guy bana.
Niko hapo na kamboga ilibaki hapo.
Yaani huyu jamaa uko na hadi na food hapa na tuko njaa huko manzi.
Bado
Hey, ala, ni ya kuvaa tu hivyo.
si ni dress.
Mm? Acha nitoe kichwa. So guys, niko hii mtaa kwa huku ndani ndani Embakasi Tassia. Nimekuja kuona designer wa Stevo anaitwa Kenyan Raw. By the way, kama mnakumbuka Kenyan Raw, Kenyan Raw alinitafutanga. Ama hiyo okay, wacha hiyo story tutapiga naye huko ndio isikae ni kama ninadanganya. But nimekuja kuona designer stylist wa Dragon. Anakaa huku ndani Tassia. Mulika mulika huku huku ni pipeline, watu wanafua asubuhi na jioni na usiku wa manane. Unaweza dhani ni duka ya manguo, ni watu wamefua. Pipeline, inaitwa line. I think ni hapa if I'm not wrong. Hapo. Acha ni park na Rievers. Mtu kama Kenyan Raw. Ni vile na shoot na simu ningempigia, but he's aware that I am coming. Eh? Walai. Ati kuku inakula bata. Ama nimesikia anasema nini huyu jamaa? So guys, eh? Eh. Tumefika hapa kwa mzee Ro. Huko Kenya Ro kuna kwanga na kagiza fulani. Huyu jamaa anaishi mchana usiku. Usiku mchana. Acha tuwekelee hii light hapa. Sijali director wangu. Director ni aya, tokanga nje basi. Sikate. Toka nje. Twende. Ndio simu yako. Usimulike watu. Mimi tu, mimi ndo mwenye hii TV. Shatoka nje. Aya, funga hiyo. Funga. Sukuma hiyo mlango. So guys, tuko hapa kwa mzee Ro. Kenyan Ro anaishi kwa chemist. Lakini historia ya tokens is high time sasa. It's high time waanze kuweka tu tokens, tunaweza weka memory card tunalia ngoma. Wacha nikuashie ita huku kwa Kenyan Ro kuna giza kama ushasikia giza totoro. Haya. Si unaniona fiti? Hapo. Bas, haya tuko hapa kwa Kenyan Ro, mzee Kenyan Ro. Anakuwa nyumba gani? Mtu kama Ro. Hey, nimeacha nini ingine? Kukuja tu. Tuko hapa na Kenyan Ro hapa. Director. Unaogopa Kenyan Ro? Tumepata Kenyan Ro ndiye anaandika designs zingine ngori ngori. Mtu kama Kenyan Ro. Kenyan Ro. Mzee mzima unaishi
Hiyo light ni strong bwana.
ni mingi. Sasa ni vile nyumba yako iko na giza you guy. Hey, you guy umeniumiza.
Angalia mkono ya huyu jamaa bwana. Eh? Unajua juzi kuna mzee alinikata, angalia.
Unajua sisi tuko ghetto, so oh, kugoteana hivi.
Kuna mzee alinikata hapa. Unaona hii ni ya kugotea hivi. Hey, unapiga luku mpaka indoors.
Niko tu ndani nimetulia. Najaribu kurelax hivi kiasi.
Mtu kama Ro. Ro anachorea Steve luku next.
Napiga piga mahesabu hapa manzee, budget.
Eh, budget yani.
Nahitaji budget ingine hapa bigi sana.
Eh. Yaani Ro ako mpaka na earring iko na kifungu. Director, unaona hizi vitu kweli? Eh?
Bro, hii ni lifestyle bana. Si tuko hivi 24 hours.
Maisha iko aje? Hebu mulika keja ya Ro uone, yote ni luku tu. Angalia keja ya Ro, yote ni luku. Yote ni luku. Eh? Hizi ndio Steve alikuwa amepiga juzi.
Eh,
Alafu hii ni ngepa.
hiyo ni kiatu.
Hii ni kiatu you guy. Hebu mulika hapa nipigilie.
I think ni ndogo.
Eh. Lakini Ro wewe angalia hiyo kiatu. Hii Steve ashaipiga.
Ah, ni size ndogo kwake. Hii ilikuwa actually ni order ya dem fulani ya Kongo.
Eh. Eh, ako Kongo.
Eh,
Sasa hizi vitu wewe utoa wapi? Sasa hii ni kiatu guys, angalia Loto. So hii unatoa wapi? Cause hizi vitu unajua usiporauka Gikomba huwezi pata.
hizi vitu ni
Ukienda Gikomba kitu 7 zinakuwa zishaisha.
lazima kuwe mjanja ndio uishi.
Uishi mjini.
Yeah.
Eh. Mtu kama Ro. Kwani uko na mtoi?
Hii ni nyumba ya artist bana. Onyesha onyesha wase.
Mimi sijaona keja kali kaa hii. Hebu kwanza hiki nifili kitanda yako. You guy, huyu jamaa vitanda kaa hizi uweza you guy. We, vitanda kaa hizi mechi. You guy mechi. Hey. Bro, vitanda kaa hizi mechi uweza you guy. Eh?
Mbaya.
Ubaya sasa hii upate dema anarusha rusha miguu. Anagonga huku TV, anatoa mapicha huku. Anagonga huko mpaka na inaitwa ni chandelier.
Yeah.
Lakini roho unaishi maisha fiti you guy. Yaani huyu jamaa angalia hii keja man. Rent hii keja ndo ngapi?
55.
5500. No wonder umekataa kuhama hata after ku make it.
Mi siwezi hama juu. The thing is, unajua najenga mtaa, so budget ni mingi.
Ah.
Actually nyumba yangu imefika kwa Linton.
Ah. Ah. Big up sana man.
So Nairobi, hatuko Nairobi kufurahisha watu, tuko Nairobi kuishi na ku develop eh.
Manze.
So mtaa, najenga mtaa.
Ma ice ziko hapa. Director kuja uone.
Sasa hii ndio base ya nini?
Huyo director wangu nimemtoa Ocha, amekuwa kwa nini? Amekuwa kwa Nyaugenya usiku ndiye amefika.
Hii ni base ya ma eyes, ma chains zote hapa.
Mm.
Hii bado ni ya ma earrings,
Mm.
vitu ziko mingi tu.
Amejipanga you guys. Stylist.
Bado niko na hii ni pound,
Hii ni pesa ya nchi gani?
hizi ni pound,
Mm.
pound ziko hapo bado.
Hizi ni earrings ama vifuli.
Hizo ni za kustyle.
Mm. Huyu sasa ndio stylist, huyu sasa ndio stylist wa Stevo Simple Boy Dragon.
Yeah,
Unajua hii ni mara ya ngapi nakuja hapa by the way?
mara ya pili eh?
Mara ya tatu.
Ya tatu eh?
Ya kwanza nilikujaga hapa nani Ro alikuwa amenipigiaga simu wakiwa na huyu boy huyu mwenye aliokoa msee kwa nani? Ako wapi?
Austin Ochichi ndio huyo hapo.
Austin Ochichi ako wapi? Hebu kuja umulike mapicha. Eh? Ikeja yako inakaa ya Aladdin, bedroom ya Aladdin. Aladdin ndio huweka picha ya wase ashadishi. Yaani anapanga mapicha hivyo. Sisemi atumewadishi hao. Huu ni mtoi wako ama ni one of the people umestyle?
Niko na huyu ni kidi wangu eh. Huyu ni mkidi wangu.
Uko mpaka na picha ya nani? Ya Mosiria kwa bedroom.
Yeah. Mambo ni mengi bado tuko hapa.
Hiyo unajua kama uko hapa na demu unapiga manze aone picha ya Mosiria mudi inaisha.
Kuna Goliath. Goliath ako hapo, kuna Simple Boy.
Goliatho hapa na zile viatu zake moja. Goliatho, mulika Goliatho na ile viatu yake moja. Kwa nini umefanya harusi ama hii ni street walk tu?
Hiyo ilikuwa tu like nilitengeneza hiyo gown, so nilikuwa nataka tu like watu waone ili niuze. So huyo ni kama model. Alafu hizo ni kazi kwa gazeti.
Alafu pale some of the works, cheki. Ulitokea mpaka kwa Taifa Leo. Ume make it you guy.
Kila mahali tu hivyo yani.
Hapa pana Kawasaki. Lakini luku nayo unapiga. So nilikuwa naambia wase, Wacha nilale kwanza kwa hii bed niwape uhondo kwanza. So Nilikuja hii keja mara ya kwanza, Austin alikuwa amenipigia kama miezi 7 ananitafuta. Ananiambia kuna boy wangu manzi, kuna boy wangu. Unajua Austin ananitafuta kama miezi 7. Kuna boy wangu manzi, nawambiaje? Si mkuje. Hapana, si tunataka ukuje tu kwa keja yake uone vitu anadu. So nikakujaga. Ai, nikashindwa hii kwanza, kwani kwanza nidhani hii ni shop yako ya manguo. Haikuwa na TV, sasa iko na TV. Si ndio? Haukuwa na hizi mapicha hizi. Sasa umeenda uko mpaka na Yesu.
Kama hajaona hiyo.
Jesus Christ. Ha?
Kama hajaona hii counter.
Ah, huko tunaenda huko. So Ro akaniambia manze, mimi nitakuwa na kudress. Si ndio Ro?
Yeah.
Sasa nikapiga luku ya kwanza, sijui nilienda show gani. Hiyo story kaingia town.
Vibaya sana.
Ukashindwa, hey, hizi ni gani? 2mbili amekuwa gay, 2mbili ameingia Illuminati. 2mbili hizi ni gani? At first wasio kuwa nakubali hizo luku, si ndio? Kafika mahali hapo nikapiga ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Ni mimi peke yangu nilikuwa napigaga, wasee wakaanza kuwa na interest. Manzi na roho hivyo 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 kidogo mimi nikachorea.
Na actually
Mulika roho hapo. Hii show inakuwaga freestyle hii.
that's the reason why huwa nasema every day everywhere penye nimeenda. Unajua without wewe hii maneno haingekuwa venye iko sahi.
Ulikuwa unapigaga kwa street, si ndio?
Mi nilikuwa napiga kwa street, alafu nilikuwa na kiburi fulani, mtu fulani wa media akinikujia ama mtu wa kublog akinikujia nawaringia, like nawaambia kuna how much ndio tufanye hiyo kitu anataka kufanya, unaona?
Metngara.
Si unaelewa tu kiburi.
By the way, Ro aliniulizaga, alikuwa anataka nilipange, nikamwambia hapana, mimi nikikuwekea figa haita make sense. Wewe ni time una feel uko na luku unataka ionekane, wewe nichapie tu.
So hivyo hivyo manzee, venye ulianza hii story ikaingia mjini vizuri na wasee wakaelewa kitu mimi nafanya. So manzee, by now I appreciate. Without you tusingekuwa venye niko saa hii.
Kidogo Nairobi Gossip wakapita nayo, ukaenda Obinna TV.
Nairobi Gossip wamenipush tena tena Obinna manzee, mimi wenye naweza pigia sante wewe, Nairobi Gossip na Obinna manzee, na Simple Boy, watu wanne na Simple Boy manzee, mmenisaidia kupushi maneno sana sana.
Na Steve pia. Steve amekuwa model wako for the longest.
Actually by now mi nikikuja Nairobi, nilikuja Nairobi kutafuta pesa na kudevelop juu mi background nimetoka, sisi si wadosi ati kwetu tuko na do ama nini, unaona? So mimi ndio na provide. So kitu mi nafanya saa hii, najenga home, nyumba yangu iko kwa Linton. So natafuta do nimalize nyumba vizuri, ninunue tank ya maji, ya vitu ziende poa. So Nairobi tuko hapa ku hustle, unaelewa? Na sasa venye mlinipush manzee, saa hii vitu ziko sawa kabisa.
Vitu ziko fine. Umedress dress wasanii, wape list, peana list ya wasanii umedress hapo.
Mimi hey, sijui nianze na wapi
Wapeange list. Waambiage story nikitafuta hiyo mic ingine juu tumeiacha huko kwa gari.
juu hey, nikianza kucount wasanii nimedress, I think naweza sema 97% of Kenyan artists, both wakubwa na wadogo, mimi nimestyle. Na kazi yangu imetoka places mingi. Actually kuna job yangu ilitokaga BBC News, nilienda East African Fashion Week na one of my models aliappear kwa BBC News. So hiyo ilikuwa big thing kwangu, unaona? Plus mkiona kwa wall, I've done a lot of stuffs. Kuna mamodels wako kwa magazeti, like kazi ni mingi, unaona? Tena on February this year I did a pop-up in Berlin, Berlin Fashion Week. I did a pop-up in Germany. So next month tarehe 2 I'm traveling back to Germany, Berlin Fashion Week sasa. Unaona? So manze, nimestyle wasanii wengi, nianze na all I can say karibu urban artist wote Arbantone, eh? Nimestyle wote. Nimework na wakina Chris Kaiga, nimework na wakina John Munga, like watu ni wengi sana but most of the time biz yenye napiga, mi napiga biz nchi za nje.
Hey, manze niliona kuna mzungu alikuwa amevaa luku yako.
Yeah, mostly hao wazungu ndio hata na deal nao juu Most of them wana trust kazi yangu, alafu tena wengi wao wananitrust, unaona?
Ah.
So unapata mzungu hatujaionana na yeye, lakini tunapiga biz Instagram, mi namtumia nguo. So akishapiga picha huko wananitumia ili sasa ni post, unaona? So journey imekuwa long lakini iko sawa.
Kuna luku, kuna msanii ushaipiga luku tu ukaona yenyewe naye nimempiga luku?
Yeah.
Nani huyo?
Yeah, nimepiga kuna nini, kuna song fulani ya Chris Kaiga iko kwa YouTube saa hii, lakini sija hiyo jina lake ndio nasahau na juu imekuwa long kiasi. Alafu tena kuna hii video ya John Munga. Hiyo ngoma I think haijatoka. Tena luku nilicheza nayo hapo vizuri, so maybe tunaingoja. Alafu ilikuwa John Munga na Jovi Jov.
Ah. So challenge kubwa bro ni gani so far?
So far challenge,
Apart from wasanii kutaka tu wa kutag, shout out.
oh, challenge kubwa saa hii yenye nasema ni unajua mi sasa vitu nafanya saa hii naangalia internationally sana, but unapata kuna vitu siwezi access, like for example kuna machine fulani nahitaji sana. Hiyo machine ni do mingi, ni around 240, 240,000.
To 40,000. We tununue hiyo mashini bana. Unajua huyu jamaa
So I think hiyo machine mi nikipata, I think hivyo ndo life yangu inaweza change juu hiyo machine ndo inani limit.
yani Ni mashini ya kudu.
Ni ya kushona but inaweza piga both stitches.
So sahi as we speak wewe ushaona na nini?
Natumiaga Singer, niko na Singer hapo.
Onyesha Singer. Inakuwa Singer. Hii ni Singer.
Hiyo ni Singer.
Mwimbaji mkuu Singer. Madhangu alikuwa na hii kitu.
Oh, alikuwa nayo.
Singer alikuwa nayo.
So hii machine, hizo machine ziko mbili.
Alikuwa anashona in the 90s.
Kuna hii Singer ya kushona majeans, alafu niko na ingine ya kushona leather. So hiyo ya leather huwa nimeiweka tu kwa
Oh. Mulika msanii ya nini unamalisha Singer, unapea Singer upepo sana.
hiyo nini, hiyo machine ingine ya Singer naitumiaga kushona nini, material za leather. So yeye nimeiwekaga kando. Juu most of the time job napata ni hizi za like mbio mbio. So ile nikitaka kushona kitu kaa leather ndio naiweka hapo kwa nini niitumie.
Ah. Ah.
So I think mi hiyo machine ndio nikiget naweza kuwa crazy mbaya sana juu inani limit.
Guys, mi nataka tusaidie Raw ashike hii nini hii mashini.
Ni 240,000
240,000. Ile ukweli guys, si ati Raw anataka support yetu sana, but let's support him cause Raw amepeleka amecome up na vitu yani hatujaiona before. We angalia hizi maluku zote, angalia hizi maluku ni vitu zenye Raw anatengeneza from yani like anashikanishaga manguo mingi kama hii maua utapata ametoa kwa dress ya mama ameweka hapo, si ndio Raw?
vitu kaa hizo.
Hizi utapata hii manyoya ilikuwa kwa nguo ingine akaeka shikanisha hapo. Yani Raw vitu zake ni Raw tu, yani Kenyan Raw, una get? Unaona? This guy we should be proud of him and very soon ni msee tutaona pale kwa nini inaitwa kwa Met Gala.
Na bado
Una get? Sasa atoke Met Gala aende Met Gala, unaelewa? Hata unaweza pata hii bag ni luku, unaelewa?
hizo ni look actually hata so kitu nataka niambie wa Kenya,
Mulika Raw. Hii si ndio kitu Steve alikuwa amevaa juzi. Ni ulimdress.
like nilitoa inspo hapo.
Oh, hii alikuwa amevaa juzi akienda kwa nani? Kwa Obina. Manzi, wewe angalia.
Inspo yake ilitoka hapa. Sasa nguo nikashona yenye inakaa hivyo.
Ah.
So kitu nataka niambie wa Kenya, unaona mimi personally nilifanya textile. Na textile naweza sema tailoring in short. Na tailoring tunafunzwa like kuunda everything from anything.
From anything.
So unajua mimi kama mimi naweza shona suti, naweza shona dresses, like I can make anything. But the thing is najaribu kuangalia industry. Industry tumejaa na matailors. Like everyone wanashona suti na dress, wanajuaga that's it.
Fundi ni mmoja anaweza shona hizi.
Fundi ni moja. That's the reason why.
Fundi ni mmoja anaweza shona hizi. Bolo is my person. Bolo. Eh?
So that's the reason why.
By the way, ulikuwa work na Bolo. Nilikurusha kwa Bolo.
Yeah, nilikuwa ni wa Bolo lakini niliacha.
2020, 2024. What happened?
Ukiona hii, unaona kama hii dress. Hii dress nimeshonea dem fulani. I think si hao fundi wenu wenye wanasema fundi ni moja, si hizi ndio vitu wanafanya? Si ni hizi? So hao wenye wanasema fundi ni moja, I think
Eh? Hii ni ya msanii ama ni ya mtu tu?
hii ni ya dem tu, lakini sasa si unajua mi haijavaliwa.
Ashavaa already. Ako na mwili kama yangu. Naweza ipigilia.
Leo ni Kenyan Raw na wa address.
So
Fundi ni mmoja, fundi ni mmoja.
wanasemaga fundi ni mmoja na hizi ndio wanaunda. Hata hizi bado sisi tunaweza ni venye tu tunataka tukue different na nyinyi. That's the reason why hatusemi fundi ni moja.
What is money? What is fashion?
Yeah.
Ala, ni ya kuvaa tu hivyo.
So, si ni dress.
Acha nitoe kichwa. Anaitwa Kenyan Raw.
Dress eh.
Usirarue.
So
Kenyan Raw na hii yako vile ni busy, mic yangu imeanguka.
imeanguka eh?
Kenyan Raw ukipoteza kitu mazee.
Huwezi panda.
Unapata hata hizi vitu zote zenye zimepotea kwa hii keja. Kwa hata mimi ukuja hata utoe nguo.
Mambo ni mengi hapa.
Hey.
Juu everywhere ni manguo, hata chini ya bed.
Hapo dema akikujaga alafu inabidi unamaliza tu kama amevaa nguo ujue.
Wengi wao wanakwama juu wanaonaga like.
Umesikia?
So unaona hii dress ni kubwa wako.
Wengi wao
Hii dress ni ndogo kwako eh?
ni ndogo but inafaa itokee aje?
But so unaona hapa ndio inashika boobs hivi eh?
Ni oh,
So hizi ni places za boobs.
boobs. Ah.
Unacheki. Na dress iko sawa, unaweza geuka nyuma hivi uone urefu yake.
Ndio hiyo. But inafaa itokeleze hivi ndio.
Sasa inafaa ikae kitu kaa hii. Unaona?
Unaona hivi?
Na hata hizi huyo fundi wenu mmoja haezi unda kaa hii.
Ah. Unasema hii bolo hawezi.
Huyo hao fundi wenu hawezi unda hizi.
Lakini bolo naye unamuogopa bolo, si ndio?
Alafu tena kitu si, mi siogopi anyone bro.
Eh?
Na nataka ni address kitu kama wanaona. Mimi siwezi address.
Toa shati, toa shati wa address hii story. Usitoe.
The thing is
Kuna giza already. Kuna giza. Weka.
Ni kama inakuja.
Director unatuona bado?
Waona lakini
Tumepata giza tororo.
Kuna giza
giza ni kama imeingia kidogo.
Ah. Nini yetu imeisha, kama keja yako inakula light.
moto eh.
Hapo hapo hapo.
But ni betri imeisha, so bado itazima tu.
So hiyo ni dress, si ndio?
Hii ni dress.
Si hizo ndio wanasemaga fundi ni moja bro.
Fundi wetu mmoja.
Hata tukiingia kwa unaona hizi zote. These ones are from the scratch bro. These are jeans. Hizi ni pure jeans eh.
Lakini Raw, unajua vitu zako kwa kali, unaweza pata hata huku ndio mbele.
Ona. Hizi ni materials za pure jeans.
Ah.
So hizi ni vitu naekaga ile ready tu.
Oh, hizi sasa unauza.
Juu kuna wenye wanatakaga vitu mpya unaona?
Hizi unauza sasa hizi.
Hizo nauza, hizi matisho.
Hizi unauza dongapi hizi?
Hizi ndio naonaga wanaruka nazo. Na ziko mingi, si hata ni hii pekee. Ilikuwa sets mingi unaona?
Director, tunaonekana vizuri hata after Kenya Power amefanyia ile kitu.
Hapa naona kama mwangaza imerudi chini sana.
Ah, hebu.
Unaonekana lakini hamuonekani vizuri.
Lakini bado wanajua ni sisi.
Bado wanajua ni Kenyan Raw.
Kenya Raw kwa nini?
So ni hizi.
Kwa video keja yako inakaa mat.
So unaona hizi ni jeans mpya from the scratch zote. Unaona? Haya. Bado tukiingia hapa kuna masuti. Hizi ni suti zenye nimeunda. Hizi ni from the scratch, unaona?
So unasema
Hadi kofia. Bro, everything is here.
Kenyan Raw.
Kuna koti hapa. Hizi ni from the scratch zote.
Lakini mafundi hamfai hata kuwa na competition, mnafaa mshikane.
Unaona?
At the top we collaborate.
So the thing is, unajua mimi ni msee like mimi nataka na kuwa like nikuwe free na watu eh.
Ukwe
Competition hao watu wa juu ndio wanaleta hii competition, unaona?
free na watu lakini uwalipishe.
Na ni walipishe, si ndio?
Uko free na watu lakini unawalipisha.
So hiyo nini? Hii ni half coat yake.
Na long yake iko wapi?
Half coat yake ndio hii unapiga ndani na longi ni hii. Unaona? Na hadi belt iko ready from the scratch everything.
So hii umeshona from scratch Raw.
Hadi belt ndio hii mpya.
Cheki, hii ni kiuno size.
Hiyo inakutosha.
Ndio hiyo.
Unaona? Ndio hiyo. Na koti na ndani, unaona?
Okay. Kenyan Raw.
Na sasa nikisema niongeze hizo vitu mingi bado si unajua hiyo sector mi bado ni mnoma, unaona?
Tena mambo ni mbaya.
So unaona hao wenye wako mbele ndio wanaleta hii competition juu.
Ah. Shida yako na Bolo kuliendaje juu niliacha mna collaborate. At the top we collaborate.
Haya tulifaa work na Bolo but I don't know what happened.
Cause Bolo alikubali luku zangu hiyo time nilikuwa napiga luku zako.
Bolo
Na ndio maana akaniambia nitafutie uboy na nikakulink hapo na yeye.
yeah. Unaona hata mimi na support kitu Bolo anafanya, hata napenda juu unajua tuko kwa field moja sisi watu, unaona. But the thing is tulifaa kuwork na Bolo but Bolo sijui venye alienda.
Oh, wewe hukumtafuta.
Nimemtafuta for 2 days. Tumemtafuta na For 2 days tunaambiwa hayuko, hayuko.
So kwa ofisi yake
So yeah, mi pia sasa si unajua niko na mtu nalisha, niko na watu wanalisha, so
ni vile na shoot na simu, otherwise ningepigia Bolo nisikie shida ilikuwa gani.
nimetafuta Bola lakini sasa sijui shida iko wapi.
Sasa sijui ako Japan ama wapi.
Bola ako Japan saa hii, mi pia next month naenda Germany.
Nilikuwa nataka hiyo story tuimalizie huko mwisho after tumechambua chambua. Hebu mulika hii friji ya nani? Hii ni luku ama hii ni friji yenyewe?
Hii ni fridge, unaweza fungua tu ndani.
Hiyo vitu za roho. Hey, buda, kwani uko na shop?
Mi niko sawa bro, mi si ati nalia, fridge hata si unaona imejaa bro.
Eh? Na inafanya you guy, eh?
Si inafanya? Niko hapo na kamboga ilibaki hapo.
Hey, you guy bana. Yaani huyu jamaa uko na hadi na food hapa na tuko njaa huko manzi. Hey, na maziwa 100 shelf.
Bado kwa shelf haiko mbaya, unaweza onyesha shelf juu. Shelf imejaa, mayai imejaa hapo crate, kwa kona imejaa everything.
Kijana ako na masala.
Mkate iko juu haijafunguliwa.
Unasema hizi zote
Tukifungua hapa tena kuna vitu ndani bro.
chemsha hii mchele tukule bro.
So nichemshe mchele tukule.
Chemsha mchele tukule.
So hatuwezi I mean, hizi ni actually umesema hiyo story tuongelee mbele.
Yaani msanii ako sawa. Hizi zote ni do za luku.
So penye hizi do zimetoka ndio sasa inakuja na hiyo story na Germany.
Ya Germany. So tutaipiga, wacha niletange betri nyingine ya light. We ukichemsha ukiwaambiaga story.
Haya.
Usiwaambie story ya Germany before ni nini.
Sawa.
Juu manze ukiona hizi do zote unaona?
So
Na wape tu hint, unaona friji imejaa. Jamani friji imejaa na hii do yote ni do ametoa Germany. So sahii Kenyan Raw amejaa money.
yeah, tuko sawa, si ati tunateseka, ni venyewe
Na Raw huwezi teseka na hii talent yote. Wacha ni kama
mi ni msee nimezaliwa ghetto. I love ghetto life, so
waambiage story ya demu yako. Ni kama
sitaki kujistress sana, unajua. So I can say hapa ndio base, hapa ndio naunda everything, hapa ndio na chill na everything. Hapa kuna anything yenye unaweza taka, kuna like hapa ni maguo full set. Niko na viatu, kila kiatu yenye unaweza taka, kuna machain, kuna like everything in short. So mimi maisha yangu saa hii siwezi sema ni mbaya, lakini sasa kitu tu moja inanisumbua ni hiyo story na machine yenye 2mbili ashawaambia. I need that machine. Hiyo machine nikipata, mtakuwa mnaona Kenya kwa list number 1 every time. Hizi Met Gala mnaenda na manguo za vitenge from now hazitakuwa, unaona? Lazima to change everything, like everything ikue sawa, unacheki. So yeah, this is my place, eh. Wacha nichemshie mzee 2mbili. Nichemshie mzee 2mbili kitu akule, eh. Au sio?
Nimedhani unaweka kwa gas.
Ah, kwa gas gani na kuna nini hapa bro?
hiyo nini ijaiva. Gigokochia.
Bado koka kete.
Kenya Roho na Dania anaweka chakula kwa gas, kumbe ni microwave.
Si ni gas ya nini?
We kwani we ni wa wapi bana?
Tutumie gas mbona?
Oh, nimesahau ndio umetoka Ocha sahi.
Huyu ni kwa kina Goliath, eh.
Yeye ametoka, ndio tumemtoa Ocha sahi.
So that's it, maisha yangu iko sawa.
Na unaendelea kuhustle.
Naendelea kuhustle, mi ndio breadwinner. Yeah, and I'm proud of that.
Kwa competition unasema wewe ndio uliwin hiyo bread.
Competition, me, that's what I love most, eh. Ndio maana nasemaga kama government inaweza tuwekea kitu kama Kenyan Fashion Week. Na
Si hata gava bro, sisi tunaweka hiyo kitu.
sasa shida ni moja, unajua hizo vitu inafaa tunapata ma sponsors, eh? Na ma sponsors tunapata inafaa like government inaingia ndani juu unajua tukiwa kwa street lazima tukuwe na kitu ka security. Juu utapata mtu kama mimi designer nitabeba manguo zangu na stands niweke hapo, tunapiga show, unaona ni show. Na obvious kuna wasee watakuja kusumbua, unaelewa Nairobi venye iko, eh.
Ya, wanakamkuiba luku.
So umejua gava ikiingia ndani manze, Kenya itakuwa kwa list every time, every time, every time. So tukipata kitu kama Kenyan Fashion Week bro, itakuwa poa. So hapo ndio mtaleta hao madesigner wenu wanasema fundi ni moja. Inakuwa fundi ni moja Afrika nzima.
Fundi ni moja bolo. What is money? Yeah.
Yeah, what is money? Money naye sina.
Lakini unaenda Germany already.
Si ati sina mi, hey. I think naweza sema aje, mi pia niko tu sawa.
Lakini jiamini, wewe pia uko na do kiwango yako.
Bro, mi niko kivyangu, niko na do by now saa hii juu ya fashion nilishabuy pikipiki iko nyumbani.
Oh, umenunua nduthi?
Niko na nduthi, niko na TVS home, Msee anapiga nayo.
Uko na TVS ama boxer? Unajua ni msu wa fashion, so lazima ungebuy boxer.
Unajua sasa penye inatoka inahitaji unakuwa na pikipiki kubwa kiasi ili Don Kisumu.
In Jakanye. Oh, Kisumu.
Mambo leo.
Kenyan Raw ako na paka hapa bana. Nasema kuna dem moja alikuja akaacha hii.
Hii ni yangu. So hizi ndio hao ndio wase tunapumzika nayo hapo, unaona? So juu ya fashion nimebuy nduthi, iko home, msee anapiga kidogo analetea masa chakula, masa hawezi lala njaa na appreciate. Tena mi pia naweza piga simu manzee nilete kitu na anatuma kitu.
Yaani keja iko na bell.
So
Roho umejipanga. Roho ako mpaka na warnings, rules za hii keja.
ndio hii sasa, hii ni sasa na kukaribisha kwa brand yangu sasa.
Hizi ni rules. Welcome to Kenyan Raw Designs. Our goal is to make sure you look different out there. We recycle and upcycle pieces that are thrown away.
Yeah.
We ensure that any waste materials are put into use. Unafaa ukuwe wewe ndio ukuwe sasa ndio unafaa ukuwe mosiri.
Bro, kuna maragwe.
Ungeweka mpaka maragwe bro.
Nieke.
Unauliza you guy. Alafu na kamaziwa kamoja hapo.
Maziwa ziko, kuna yogurt, kuna juice, kuna soda.
Na leta changanya yogurt na hiyo mala.
Sawa.
Zote utest same. But Raw unafanya kazi fiti. Mimi nimefurahi. Unajua mtu anaweza dhani ati hii fridge ati ni nini?
Ati ni
Ni mfano. Bro, ina function mpaka microwave.
bro.
Na unajua hii keja ni single room. Choo mnaenda wapi? Upstairs.
Actually niko na choo yangu. By the way, hiyo ndo sasa kitu napigia agent yetu. Asante sana. Unajua sasa mimi kuna venye nimewekwa kwa hii building, like niko different now. Juu unapata naweza lipa rent ya kitu ka 8 months at once.
We ni VIP.
So mi niko na choo yangu yenye iko na key yangu peke yangu, mtu aendi.
VIP.
So hatusumbuani, that's why tuko ghetto manze.
Alafu matambla, wamulikie matambla kwa wall huko bana. Matambla. Meja akikuja hapa ata nice. Meja.
Na tena
Na mpaka nini inafanya?
niko na kabaa yangu kiasi. Yeah, bro.
Na hii unaona waonyeshe nini inafanya.
Everything is working here. We are not faking anything.
Hakuna kufake bana.
Yeah.
Yaani umeshinda mpaka kuna msanii nilienda kwa nini yake nikapata hii.
Mi hao wasanii nimeshinda wengi wao na mjue.
Hii imetolewa ndo wa save moto.
Unaona? Hao wasanii wengi wao wanawapeleka nyumba zenye si zao ili wa clout chase.
Eva.
Na remember, ukikuwa real kwa hii dunia lazima una grow poa, si ndio?
Yeah. Hakuna pressure mingi ya wezi jinyonga.
Hakuna pressure mingi, huwezi na huwezi tena utapata ukitoa tila ati uko your life is you what what bro. Ishi maisha yako bana.
Wewe angalia hata paka ni ya ukweli. Paka ni yenyewe.
Na hii maziwa ndio hiyo,
Hii ni maziwa. Tuko kwa Kenyan Raw.
maragwe ndio hii.
Si uchukue kijiko ingine tukule tu pamoja Raw.
Mi nakulaga once,
Weka kidogo, usiweke mingi. Ndio ubakishe ya kesho.
sikulagi mingi bro. Na hii imekaangwa na kijana.
Hivyo. Mtu kama Raw.
Kijana ndio ameunda hii.
Yaani hapa kila kitu ni raw. Na hii stuff ya kusukuma mtoto ni yako ama ni ya fashion?
Ni yangu bro.
Ni ya mtoi ama ni ya fashion?
Yeah. Ni ya mtoi, ni yangu. Niko na mkidi, si uliona hapo?
Ako na miaka ngapi? Uko na mtoto mzungu ama huyu mwingine?
Si mamake ni mnini? Mamake anatoka Netherlands.
Ni wa Netherlands ama ni wa nini?
Mamake ni wa Netherlands.
Like ni mzungu mwenyewe.
Ni mzungu, mzungu, mzungu.
Hey, mnakula rahisi na hii fashion.
Si hata rahisi, ni venye mzungu ali fall in love, vitu zika happen, unaona?
Eh. Ah.
So yeah, December atakuwa mkidi ni huyo.
Umpige tena ball ingine. So mtoto ako nchi gani?
Na nataka nimwongeze mwingine. Mkoto sahii wako na yeye Netherlands.
So alizaliwa Kenya ama Netherlands?
Alizaliwa huku. But sasa time alikuja huku, juu I think unaelewa venye niko, hawezi survive poa. So tulienda home Ocha.
Mtoto hawezi survive, mtoto mzungu hawezi survive huku ndani.
Yeah. Huku ndani bro ni kazi, kila kitu ni kazi.
Mboka mboka.
Tunaishi kwa kampuni. Penye mali inatoka. Ukiangalia hapo chini ya bed, hizo ni mali, like everything is here.
Kuna maluku zingine chini ya bed.
Kila kitu, hizi vitu zenye fundi wenu anasema
Bro, kwani uko na paka ngapi bana?
mbili, ziko mbili.
Hey.
Bro, unaona hizi ni dresses. Si yule fundi wenu anaunda hizi.
Na mimi nimezieka, nimezificha.
Wewe unazichukua, unararua, unaongeza vitu zingine.
Mimi nimezificha like ziko mob, eh? I think nikianza kutoa hizi dresses tunaweza style madem kama 10 at once na dresses.
Anatoa anarudisha, anatoa anarudisha.
So we don't care. Na tena
The most expensive ushaitumia uki design luku ilikuwa how much?
the most do, eh? Do yenye nishatumia the most expensive ilikuwa nilitumia around 28.
28,000.
Eh? 28,000. But sasa saa hii ndio nahitaji like wapi ile book? Niko na book fulani hapa. Unaona tena saa hii the budget yenye nimetumia kwa hiyo stuff yangu inakuja around
Hii ni nini yenye unaenda nao Germany?
hii ni ya Germany, hii ni ya Berlin Fashion Week. So the budget ilikuwa around one something, eh? Ilikuwa around one,
Shillings.
niandika wapi? Ilikuwa around 140.
140,000 Kenyan shillings.
Eh, Kenyan shillings. Juu nafaa kuenda na around 55 pieces.
Unaenda peke yako? 55 pieces.
Yeah. So the thing is, venye nimekwambia, unajua sisi tuko hapa kutengeneza do. Na nataka time yenye tuko huko kwa runway, kuna manguo naeka kwa stand, wazungu wanaweza buy.
Bro, sasa tuambie juu umeanza hiyo story ya Berlin. How did you get this Berlin gig?
So the Berlin gig ilikuja hivi. First kuna boy fulani anajiita Instagram, anajiita Lukusto. So Lukusto amekuwa akiangalia sana vitu nafanya, anaangaliaga sana. So huyu jamaa ni DJ.
Pause kidogo. Kwa umbali wewe ufanana na Riggy G. Kwa umbali tu. Unakaa if Riggy G was a Luo. If Gachagua was a Luo.
Yeah.
Rigathi Onyango.
So huyu jamaa ni DJ but ako Netherlands. Yeah. But ni Mjaluo. Ah, si Mjaluo, ni Mkikuyu. Unaona? Na ako Netherlands, huko ndio anastay. So huyu jamaa huwa anaangaliaga vitu zangu. Ndiye akani inbox akaniambia, "Bro, kuna deal zingine nataka kukuundia, kukupigia deal safi. Uko na passport?" Hiyo conversation ilianza last year December. "Uko na passport?" Nikamwambia, "Bro, passport sina, lakini kama ni kitu ya serious naweza enda nitengeneze passport teketeke," unaona. Aya, akaniambia, "Ah, kuna pop up inafanyika Berlin on February. Nataka tuanze na hiyo. So tufanye aje, passport iko ready ama haiko ready?" So nikaenda huko kwa passport, unaelewa Kenya lazima
So passport haukuwa nayo?
Sikuwa na passport.
Ushakula dem mzungu bila passport.
Si alikuja huku. Dem tulipatana nayo West nikienda pop up kwa club fulani hapo, unaona. So huyu jamaa nikamwambia huyu jamaa Tukae tu chini.
Tukae manze, hii show. Hii ni too personal bana. Lazima we relax.
Nikamwambia huyo jamaa, I think by February sidhani ka passport itakuwa imeingia juu do bado sijakuwa nayo na huko lazima nitumie do kwa hiyo story na passport. Nikamwambia, "What I will do, wacha nikutumie manguo." Hiyo ni February this year.
This year.
Conversation imeanza December last year. Haya, tukaingia sasa February, tunaanza na Berlin pop-up. Unaona? So kwa Berlin pop-up hapo ndio wanaangaliaga like madesigners wenye wanafaa kushowcase. Hapo ndio sasa huwa wanachagua if you are doing crazy stuffs. So hapo ndio wanachagua kila kitu, unaona? So nikamwambia, "What I will do, juu sijapata do, nitaunda manguo alafu nikutumie unifanyie pop up huko. Then ukiuza hizi manguo, pesa nitachukua alafu nikupee portion yako."
Oh yeah.
Unaona?
Appreciation.
So ilikuwa around date 3rd February this year. We did a pop up. I did a pop up in Berlin Fashion Week, eh?
In absentia.
Yeah. So pop up nilifanya, theme yangu ilikuwa leather. Juu unajua huko hivyo unaangaliaga huko kuna taste fulani wanakuwaga nayo. Unajua Berlin si kama Japan ama China. Like they love easy thing but classic. Wanaangalia stitches nini nini, classic stuff, eh? So theme yangu ilikuwa leather. I did leather. Niliunda around 32 pieces.
So hizi 32 pieces yenye niliunda, nilienda nikatuma na DHL. Ikafika Netherlands.
DHL walikulipisha do ngapi? Juu juzi juzi nimetuma mzigo huko manze na ni too much expensive.
Wana charge per kilo. Yeah, ni expensive.
I paid almost 90,000.
Yeah, DHL ilikuwa around
Walikulipisha do ngapi? How many kilos did you send?
ilikuwa kitu kama I think 15 kilograms. But pesa walikula tu vizuri. Na hiyo pesa, actually hiyo pesa hata mimi sikulipa. Huyo jamaa ndiye alituma. Juu unajua sasa financially bado kuchi. Na kitu lazima watu wajue, kama msee anataka kukusaidia, anaweza fanya anything akusaidie. Yeah, like kama ni mtu genuine mwenye ako na roho ile ya kukusaidia, atakufanyia anything.
Yeah.
So yeye ndiye alilipa, manguo zikaenda. Tukafanya pop up in Berlin. So tukakaa tukakaa tukakaa. Haya, juzi sasa ndio nikakoliwa. On next month date 14 Berlin Fashion Week inaanza. Inaenda for one week.
So kwa pop up kuna watu walinunua manguo.
Kwa pop up bro, nyumba nimejenga na nini?
Eh. How much did you make from your
By the way, from Berlin pop up I make around 315K.
315,000 Kenyan shillings?
Yeah, 315 thousand Kenyan shillings.
Oh, nice. Wow.
So three, jamaa alinitumia, no, after ameuza, like that was everything, like vitu aliuza zote ilikuwa around 315.
Jamaa akakutumia do ngapi? Ama that's what you made after yeye amekata yake. Eh, ametoa yake nini nini aka.
So 315 jamaa akaniambia kwa hiyo do bro, mi nitumie 280. Nikamtumia 80,000. So kwa 315
Kwani do ilikuwa inamekiwa aje? Ilikuwa inaingia kwako direct ama ilikuwa inaingia kwake sasa we akakata 80 akakutumia balance?
alikuwa anauza. Like alikuwa anauza hivi. Unajua sasa hizo manguo tukipeleka huko before ziweke kwa nini, kwa rack, tulikuwa tushaeka tag na price yenye nilikuwa hapa, lakini najua huko zile nguo zote nikiuza nitapata do kama hii, unaona?
Oh, eh.
So aliuza around 315,000. So 315,000 nikamtumia 80,000. Nikishamtumia 80,000, hizo zingine nikaanza kujipanga nayo pole pole, nikabuy fridge, nikabuy dispenser, nikabuy microwave, nikabuy TV, unaona? Aya, nikatuma do home, nikaanza kujenga. Na bado naishi tu hapa, nikalipa rent ya hii keja ya 6 months at once. So ni hivyo maisha ikaanza hivyo. So alinicall juzi, Berlin Fashion Week inaanza 15th. So 15th, so nafaa ku travel sasa. Sasa naenda juu by now niko na passport.
So sahi as na visa kila kitu iko ready, transport iko sorted, accommodation nalala kwake kwa kiti.
Niko nazo everything, niko nazo. Niko ready. Anatoa. Yeah. Kwake. Yeah. Na aliniuliza hata naweza kata month zenye like venye nadai juu hana bibi.
Eh. Oh, ana bibi
Ni kijana tu, ni kadogo. Tena the good thing ni Kenyan.
lakini unakuwa careful tena, wewe usiende huko ndo kuwe bibi bana.
Ah, ah. Siwezi kuwa bibi.
Panda kitanda.
Ah, siwezi kuwa bibi. Siwezi, the good thing ni
So big shout out to our brother in Germany for starting with our brother Kenyan Raw. Manze Wakenya si hukuwa tu tumefurahi tu tukiona pia wasi wengine like we lifting each other up. Unaona? Yep.
So kwa wale wenye wanasemaga ati fundi ni moja, inakoga hii kitu inanisumbuaga kidogo.
Eh.
Steven ndiye anaipendaga kusema hiyo term. So ikastick kwangu ati fundi ni moja Afrika. Ni Afrika mzima ama dunia mzima?
Afrika mzima, what is money?
Afrika mzima. So lazima kitu mjue kuna fundi sasa mmoja Afrika mzima.
Dunia nzima.
Dunia mzima sasa. Berlin Fashion Week naingia na ubaya.
Before tuendelee na story, ulikuwa unatuonyesha pale uko na club yako. Kuna club hapa. Jamaa ako na club.
Na hizo pombe ziko hapo washaiona kweli?
Hebu waongoze. Hii ni pombe, ni chupa uko nayo ama ni pombe?
Ziko, kuna vitu ndani.
Iko, ni hujakunywa?
Eh?
Hii iko na pombe ndani?
Kuna vitu ndani.
Hebu onyeshe, onyeshe. Hey, roho unakunywa mpaka za wa China.
Si ni za Chinese. So hizi zinaitwa sake.
Tarudisha kwa
Ni zinakuga ni Japanese wine.
Oh. Director unamulika kibuyu sana. Mulika pia mkunywi.
Hizo ni sake. So manze mi Ziko sawa,
So hizo ulishakunywa? Ama ziko ni pombe?
Pombe. Unajua tunajaribu kufight mavijana waache mihadarati. So hizo nimeweka hapo kwa clients wangu wenye maybe inaweza kuwa nikishona na client.
Lakini za kwa sababu unajua pia fundi ni mmoja pia ako na vinywaji kwa ofisi yake. So umekuwa kwa ofisi yake?
Nimekuwa kwa ofisi. Sasa mimi hii pia vinywaji niko nazo kwa ofisi yangu. Actually yeye ndiye alinipea hiyo inspo, siwezi danganya. Mi nakuwa msee free tu.
Yeah. So unaweza taka kuwork na fundi mmoja Bolo.
Ni Bolo.
Mi naweza i rekindle tena kwa sababu your combo with Bolo will make something great. Kwa unajua bro, tuambiane ukweli, we uko na idea, Bolo ako na resources.
Yeah. Yeah.
Na PLO alisemanga those with ideas have no resources and those with the resources have no idea.
I have no idea.
I don't mean ati Bolo ana idea, but again your idea is crazy.
Bro, that's the thing. Mi nakuelewa 100%. Nakuelewa 100%.
Yeah.
So mi maybe nikisema nikiwa kuna Bolo, ye anaweza deal na vitu juu Bolo anafanya ni casual, smart casual.
Yep.
Juu naona na suti, madress. So mi naweza ingia kwa street na hizi vitu creative like ile yenye for example tunachukua, wacha nikuonyeshe kitu moja hapa. For example, me I use everything kutengeneza vitu. For example, hii ni keyboard keys.
Hii ni ile kitu, hii ni ile Steve alipiganga.
Hii sasa ni keyboard keys. So mi naweza ingia street, nipige street na plus creative wear kama vitu kaa hizo, unaona?
Yao yao dragon. Mimi nafaa ikue hivi.
Hivi tu, naingia hivi. So iko tu sawa. So yeah.
So hii ulipata keyboards ngapi ndo kashikanisha hizi?
Nilibuy juu ilikuwa na jacket yake, but jacket yake niliuzia Nigeria.
Niliona.
So hii ikabaki. Nilitumia around ilikuwa around 60 keyboard zenye ziko.
Hakuwa anataka kofia. So hizo unaenda tu unaokota.
Hizi nilienda nikanunua kwa fundi. Hizi umejua haiwezi pata juu wale wase wa scraps unajua hawachagi.
Oh.
So nilienda kwa fundi wanaunda malapi. So alikuwa ananiuzia moja na 350 moja. Na moja inabeba keyboards mingi around 47 huko. Ah. So me we can change anything ikuwe nguo, unaona?
Yeah.
Kama hiyo ya Steve Osu unaona nilitoa inspo kwa hiyo robot hapo.
Hii ndio alikuwa amevaa juzi kwa Obinna TV.
Hii hapo ndio inspo ilitoka.
Ndio manake. Iko sawa, iko sawa. So manze, si tunakuwish all the best kwa journey yako ya German. Uende tuwakilishe fine. Wakenya wako behind you na wanakutambua sahi bro. Wanakutambua. Pale Jumapili tutaorganize. Hata si lazima hata tigava ingilie, but we can organize, we come up with like a fashion week kama or a fashion day or a fashion festival.
Yeah.
Kuna ile inakuja tunaita piga luku, piga luku ua festival. Piga luku ua.
Inakuja?
Piga luku ua festival.
Ah.
Na lazima ukuje ushowcase.
Yeah, nataka.
Yani bro, kila kitu kishakuwa sawa, tunaku alert, wewe unakuja una showcase.
Acha niingie hapo. Yeah.
Unapanga ma models wako kama watano, wanakam wana run na kona yako fulani, stall yako fulani ya kuonyesha luku. Piga luku ua festival.
Huwa. Piga luku huwa. Oh, hiyo iko sawa.
Ama piga luku festival.
Hiyo iko sawa.
Si ndio?
So mi manze mi hiyo nini? Hiyo machine tu nikiget. Ai.
Pea Wakenya namba. Kuna msee anaweza kuwa tu ana watch na ako na hiyo do.
Manze kwa wenye let me just be honest, kwa wenye wanapenda kazi nafanya na kwa wenye wanaweza penda kunisupport, kuna machine nahitaji
Tu nini, nataka tu wase wangapi? Watu hii video najua itafika hata 20,000. If at all you've watched mpaka this minute, tuma 10 shillings kwa hii namba, wape namba.
0790 31 86 57.
Yes. 10 bob peke yake, 10 bob peke yake guys. 10 bob, 10 shillings peke yake.
Hata Willy Paul alisemaga Wakenya mkinisupport walai.
Atafika huko juu. Na ndiye amefungua liquor store.
Saa hii si unaona venye Willy Paul ana make moves. Iko sawa mazee. So mi pia Wakenya kama mnaweza nisupport na hiyo machine mazee, mi siwezi waangusha, siwezi wa let down. I have everything kwa akili, lakini machine inani limit kiasi, unaona? Kuna vitu siwezi fanya na the normal machines I'm using. So mkini
Namba ya simu.
Director. Haya.
So namba ya simu nimesema ni 07 90 31 86 57. Jina itatoka Andrew Okeyo.
Andrew Okeyo.
Yeah.
Mzee Okeyo.
Yeah.
Na mnafanyia nini Steve kwa management bana?
Stevo, me actually on my part I think hata
Kwa sababu wewe umelaumiwa pale bro.
mbona nalaumiwa juu ya
Anasema nyinyi ndo mna mislead Stevo Simple Boy.
na
Hebu tuambie tukimalizia.
unajua mi on my part mi sinafanya part yangu. Mi kazi yangu kwa Stevo ni kumsaidia na nguo. Na everything I'm doing, the guy is not paying me anything. So I'm doing it for directly from my heart. Juu the thing yenye Steve alifanya, Steve alinipeaga mamake niongee na yeye. So venye mamake aliniambia manzee, shika kijana yangu usiniachie, like anaongea nika ile design ya na hiyo uchungu, unaona? So mi nilifeel juu yeah, mi umejua nimegrow na masa pekee, so nilirespect hiyo. So mi on my part nasaidia Steve na nguo. Hizo zingine za management au ndio walikuwa wanajua venye wanafanya vitu zao. Yeah. Juu Steve alikuwa analia analala njaa. Bro. Yeah. Even me sometimes ana call nimtumie do ya supper, si mi natuma. Yeah, so ilifika point yenye I think unajua sasa juu Steve anaishi na dem na huwezi lala njaa na dem, na dem anaona ukienda kazi bro, haiwezekani. Madem ni very different na sisi. Boy anaweza vumilia lakini dem itabidi amesema. So ndio wakaanza kuuliza manager, wakaanza mavituko hapo, unaona? So venye walianza vituko Steve imezima.
Zima.
Kwa sawa.
Venye walianza vituko sasa si Steve akaamua atoe manager.
Eh.
Na sasa
So ni Steve alitoa manager ama bibi yake?
Steve ndiye alitoa manager bro. Steve ndio msanii, bibi sio msanii. Yeah. Bibi yake alikuwa anachangia tu juu akiona kwa nyumba bro, there's nothing. Hakuna unga, hakuna sukari, like hakuna anything na Steve anapiga show. So bibi akauliza. Yeah. So hiyo ndio ilileta issue.
Kuna maswali sensitive pia. Oh, sijui jamaa wewe wa fashion, wewe mnagongea Steve, ni stories za kweli?
Sasa by the way niliambiwa.
Manze mnagongea Dragon bana.
Umefanya nimecheka bwana. Unajua the thing is demu wa Steve ni Mjaluo. Unaona? Na demu wa Steve alikuwa close na mimi design ya ananiambia maybe juu alianza kufeel hii stuff kitambo. Tukienda show anaweza niuliza bana, make sure umeona huyo jamaa ametumiwa do kwa account yake. Unacheki? So hadi anytime akinicall tukiwa wote hadi na manager namuonyesha ndio hii Steve, demu wako anakutafuta. Unaona? Then saa hii nilisikia wakisema ati mtoto mtoi ni wangu. Ah, walianza na mimi ati mtoi ni wangu, wakaendea yule director ati mtoi ni wa director.
Oscar.
Sasa nashangaa sisi maboy wawili tulifanyaje hadi dem akashika mimba, kwani sisi ndio? Na mimi niko na mtoi wangu mwenye nalisha na I have a lot of burdens hivi kwangu.
Kai nyumba yako.
Burden imejaa hivi. So niingilie bibi ya msee tena mbona? Mimi na work na Steve professionally. Ukitaka nguo kama mko around, fika hapa na gari, chukua nguo uende nayo. Ama kama uko around na nguo kwa pikipiki, mchukue huko na mlipe huko. Day ya kurudisha, juu mi huwa nafua every Friday. Every Friday na make sure hizo nguo zote zenye ametumia amezicollect zimeletwa hapa. Kuna gavana.
Na ni aje una mashine ya kufua?
Eh?
Ni aje una mashine ya kufua na wewe ni mtu wa luku umeisha?
Kuna penye nafua.
Oh.
Kuna mashini yenye iko ya kufua. Hata saa hii manguo mingi ziko huko.
Oh.
So mi na Steve manzee, mi yangu ni straight. Mi huwa na make sure kwanza huwa natakaga every week Steve akuwe ako mjini 3 times. Unaona? Na huwa najaribu kufanya like nimundie zile outfit zile crazy zenye akivaa anaweza gain something. For example, ulionaga niliundia Steve nguo ya ile ya robot, ile ilikuwa na screen hapa.
Yeah.
Bro, my main aim na hiyo nguo
Leo screen iko mpaka inawaka.
inawaka na iko tu hapo nyuma. Nili keep well juu niliona like nili waste like The real thing yenye nilitaka hiyo nguo ifanywe nayo haikuwa imefanywa nayo. Hiyo nini, hiyo nguo ilifaa kuletea Stevo a lot of deals. Na hiyo stuff ilifanya hadi watu wa nini, ni Kenya Army walitu inbox if tunaweza unda nini, tunaweza unda sensor ya landmine venye waliona hiyo stuff. So ilikuwa kitu big. Na hii stuff kila mtu alipost, hata Lil Wayne. Alipost kwa account yake, bro. Kwa story au ma comedians wa USA walipost. So ilikuwa kitu big. But ilienda hivi, ilitengenezwa tu hivi. Mimi actually nilitaka ikuwe kama billboard. For example, msanii akitaka ku advertise kitu yake, Steve anaweza kuwa akiperform kwa stage, but hiyo kitu iko on. Zile advert zinaenda tu, si lazima ati billboard iwekwe nje. So hiyo ndio ilikuwa my main aim. And nilispend a lot of money hapo. Na kuna hata do ya Steve hata moja yenye iliingia hapo. Unaona? So mimi nilikuwa naifanya ki yeah.
KenyanRaw.
Na a lot of artists pia wamekuwa waki inbox
1%. 1%.
Wakimuinbox.
to work na yeye hiyo design, yeah. So mi actually mi nimekuwa honest sana.